Mpaka half time Ngoma pacha. Tumerudi kipindi cha pili kwa kudura zake Mwenyezi Mungu tumepata goli mbili safi. Kwa kifupi namshukuru sana Mungu wangu, nashukuru sana technical bench, nashukuru sana wachezaji wangu, na washukuru sana sana mashabiki wenzangu wa Simba Sports. Dua zao na sala zao ndizo ambazo zilizotufikisha hapa wana Simba.
Ndio.
Tumefarijika, tumefurahi.
Tunamwona Steven Desse Mukwala katika mechi za hivi karibuni amekuwa akifanya vizuri na mwalimu Fadlu Davids amekuwa akimwanzisha. Kuelekea katika mchezo wenu wa fainali ya kwanza, inaleta morali kwa mchezaji na kwenu mashabiki?
Hii tunalichia technical bench. Unajua mechi kama hizi lazima uiachie technical bench, wenyewe ndio wanajua nani acheze nani asicheze. Lakini kadiri mechi zinavyokwenda unaona kabisa kwamba ni kitu gani kinachofanyika. Lakini kama mimi tulikubaliana na Simba wote kwamba tunajenga timu, lakini tena imekuwa Fadlu Davids yeye ameendelea kutufanyia surprise. Hakuna aliyotarajia hichi kinachofanyika. Mimi naona ni kikubwa mno kwetu sisi wana Simba. Kwa kweli tunaendelea kufurahi, tuna enjoy kama hivi, tunatoka uwanjani, tuna kigoma chetu, tunafarijika, tunafurahi sana. Nimefurahi sana. Kwa kifupi nimefurahi sana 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 sana.
Mpaka sasa tofauti ya alama moja dhidi ya mtani wako. Kama mashabiki wa Simba haikupi pressure huku ukiwasikiliza wao wanakuambia msimamo wao uko pale pale, hawapeleki timu uwanjani?
Anachoomba tu bodi ya ligi. Naomba bodi ya ligi na wakubali na waamini mno, TFF kwa ujumla na waamini mno, ligi ya NBC. Tunacheza fainali ya kwanza, ya pili itakuwa tarehe 25 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mizali ambaye tunaofukuzana naye sisi wenyewe washasema hawaji. Hawa mbele ya safari sisi hakuna hata mmoja kutuzuia. Kinachotakiwa kwa busara zao wangetuletea tu kombe hiyo tarehe 25. Wangeleta kombe, kuwe na makombe pale mawili, kombe la NBC pamoja na kombe ile hapa la shirikisho. Yote mawili tuyabebe kwa siku moja. Yaani atufanyie kitu, maana naona tubebe makombe mawili ambaye kitu ambaye hakijai kutokea. Basi wao washasema hawaji. Na hata kama hivyo wanataka kwenda si wapi, kwa Pilato twende wapi, ili tuwafanyie ubaya ubwela. Nachoomba bodi ya ligi, kanuni na sheria kama zinaruhusu, walete hilo kombe tarehe 25 pale. Tubebe makombe yote mawili kwa wakati mmoja. Huku captain wetu Ngoma anabeba la kimataifa, huku Shabalala anabeba la NBC, kwa pamoja na sisi tunaendelea pale. Yani iwe kama ndege mmoja kwa ndege wawili kwa jiwe moja yani. Yani ifanyike, kusiwe na gharama nyingine kuandaa, sisi tukacheze wapi, tukacheze wapi, kombe sisi tukakabidhi wapi, tukabidhi wapi. Watu letee. Huo ndio ushauri wangu mimi wa bure tu, mzee wa mipasi milioni, mipasi mingi mingi.
Unawashauri TFF?
Bodi ya ligi wale washasema hawaji, washasema hatuji, wanataka wakimbilie wanakokwenda. Kwa kifupi wao washajitoa. Kama washajitoa tena, nasikia tarehe hiyo wanaenda wapi, sijui kule, sijui nchi gani wanaenda kwenye kombe la pombe lile, sijui wanaenda, nimesikia.
Wanaenda kuvimba uwanja.
Wanaenda sijui wanaenda kufanya nini. Sasa sisi huku ilimradi yani sherehe imezidi kunoga. Nachoomba bodi ya ligi watuletee lile kombe la NBC mapema. Yani pale kuna makombe mawili. Maana mechi hiyo siku chini watakuja marais wa mbalimbali. Atakuja rais wa CAF, atakuja si rais wa FIFA, watakuja marais mbalimbali. Na amini usiamini, kwa burudani ya Simba Sports na wasiwasi Mama Samia naye akawepo vile vile katika. Sasa kama hivi huku Mama Samia, kama vipi Mama Samia anatukabidhi lile la shirikisho, alafu huku ukiangalia Karia na Karia afu ashirikiane na nani na Mguto ndio alishike lile la ubaya ubwela lile la NBC. Yani wewe ubaya ubwela, ubaya ubwela, mtu akikukaba hapo unamkaba pale. Kabali ya nini wewe? Mkabe kabali ya mbao. Yani gandukeke gandukaka aliyokula unampokonya hata alichokula, alichonacho unampokonya vile vile. Alio juu unamfuata huko huko juu, hakuna kumkoja chini.
Jeuli hiyo ya kuchukua makombe mawili na kutamba unaitolea wapi mzee wa mipasi?
Kwa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, umoja wao na mshikamano wao mwenyewe unaona. Technical bench ndio usiseme. Ukija ukiangalia wachezaji wangu ndio usiseme. Wana Simba tuna enjoy lolote unalolifanya sasa hivi na mvua hii. Hata ukipanda mkaa yale yale mkaa nao unaota. Ndio si yani la. Tuna enjoy semaji letu naye kama kapata zari sasa hivi. Kapata ujumbe wa viti maalum wa kasi. Pana nini tena?
Kuna baya.
Shamba elewi kichachanyoka kibebi mzigo. Na ukitaka kujua umuhimu wa makalio, we kalia kichwa. Terminal 3 tunapanda peke yetu Terminal 3. Aro gentleman, welcome God. Hatuendi kule na shangazi kaja.